Naitwa Simon Simalenga, mkuu wa wilaya ya Songwe. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana hiyo ya kuja kuwatumikia Wanasongwe kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa madiwani. Kama nataka niliseme kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, kwenye elimu tuna changamoto ya utoro uliopitiliza. Sasa nyinyi ndio viongozi wetu kule. Mimi binafsi nisingependa kuona mtoto yeyote anaacha kusoma kwa sababu ya aina yoyote. Utoro umekuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Nitashangaa kama siku moja nitafanya ziara kwenye kata yoyote nisikie kuna suala la wanafunzi kutoroka, wawe ni wa msingi au sekondari, na hasa kwenye eneo la msingi. Diwani wa kata Chang'ombe yuko hapa, una kazi kubwa. Juzi watoto wa kike wawili pamoja na kupelekwa polisi na hata kupelekwa mahakamani walisema wao hawataki kusoma. Ni eneo lako, karibu kae, ni eneo lako. Sasa hii ni mipango inayofanywa na kina mama wenyewe, kwa maana ya wazazi na kwa maana mama na baba, kwa maana wazazi kwa ujumla na walezi, hawataki kutoa ushirikiano kwa watoto kwenda shule. Hili kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa naangalia kipande hiki cha ardhi cha wilaya ya Songwe, kwa kweli sitakivumilia kwa namna yoyote. Sitakivumilia kwa namna yoyote kuona mtoto awe wa kike au wa kiume haendi shule au anakataa kwenda shule au mzazi anashiriki kuhakikisha mtoto haendi shule. Hilo kama serikali ya wilaya hatutavumilia hata kidogo. Kaimu mkurugenzi yuko hapa, hakikisheni kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani kila mtoto anatimiza siku anazotakiwa kwenda shule kwa mujibu wa kalenda zote. Lakini mpo viongozi, mko hapa, niliseme hapa hapa, mmepewa dhamana ya kusimamia watoto, lakini mmekuwa vinara pia kuwa na mahusiano na watoto hao. Niwie radhi sana, lakini mpo hapa wengine kwenye kikao hiki, mmepewa dhamana ya kusimamia watoto wapate elimu. Nyinyi mmekuwa vinara, baadhi yenu, sio wote, lakini baadhi ambao tupo kwenye kikao hiki tumekuwa vinara wa kujihusisha na mahusiano na wanafunzi. Sasa nimeona nilisemee hapa ili tusije tukalaumiana baadaye. Na ambao mnajijua mna mahusiano na wanafunzi, nataka niwahakikishie kila hatua mnayopiga na mimi nipo. Sitalivumilia hata kidogo. Na serikali itatushangaa, wazee huko watatushangaa kuona haya yanafanyika na sisi tupo. Naamini na nyinyi mtaungana na mimi, si ndio jamani?